Waziri, mimi sina kero wala mapendekezo, mimi ni shukrani. Nikushukuru sana kwa ajili ya ujio wako leo, lakini nikushukuru sana kwa ajili ya kazi kubwa ambayo unaifanya toka ulipokuwa waziri wa afya, ulituletea fedha na ndio maana ilijengwa ile hospitali ya Matembwe. Nikushukuru sana. Lakini kwa siku hii ya leo kipekee nikushukuru sana kwa ajili ya kubariki maamuzi ya baraza la madiwani kwa ajili ya kujenga halmashauri ya kule katika kata ya Kidegembye. Jambo hili Mheshimiwa Waziri limetutesa toka 2019 tulipoambiwa tuende kwenye maeneo yetu ya utawala, tukaja Mtwango, baadaye tukaambiwa tuende kwenye tuchague kati ya kwenda Kidegembye au Matembwe. Kwa kauli moja tukaamua kwenda Kidegembye. Tunapofanya maandalizi ya ujenzi na serikali ikatuletea fedha kwa ajili ya ujenzi, tukasimamishiwa ujenzi kwamba tusiendelee kujenga, tusubiri maamuzi mengine. Lakini tulikuwa tunateseka kwa sababu hatukujua ni nini kinaendelea mpaka baraza la madiwani hili halithaminiwi maamuzi yao. Lakini leo tunakushukuru, Mungu akubariki kwa ajili ya kubariki maamuzi ya baraza la madiwani, na wananchi nadhani watakaposikia kwenye vyombo vya habari watatuelewa, kwa sababu walikuwa hawatuelewi kwamba kwa nini jambo hili linasumbua. Baada ya maamuzi hayo, nikushukuru sana, asante sana.
Kwa fupi la ujenzi wa makao makuu ya halmashauri ya wilaya ya Njombe.
Eh. Mm.
Mheshimiwa Waziri, kwa heshima na taazima, naomba kukukaribisha wewe na ugeni ulioambatana nao katika ukaguzi wa eneo la ujenzi wa makao makuu ya halmashauri ya wilaya ya Njombe Kidegembye. Mheshimiwa Waziri, kufuatia tamko la serikali ambalo liliagiza halmashauri 31 ambazo ofisi zake zipo nje ya maeneo yake ya utawala kuhamisha ofisi zake katika maeneo yao ya kiutawala ndani ya siku 30 kuanzia tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2019. Katika kutekeleza maagizo hayo, kikao cha management ya halmashauri kwa maana ya CMT kilikaa tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2019 na kutoa mapendekezo yaliyowasilishwa katika kikao maalum cha baraza la madiwani cha tarehe 10 mwezi wa 10 2019 ambacho kwa kauli moja kiliazimia makao makuu yawe kata ya Mtwango.
Mm.
Baada ya maamuzi hayo, halmashauri ya wilaya ya Njombe ilihamishia rasmi katika kijiji cha Lunguya na kuanza kutoa huduma katika majengo ya shule ya msingi Lunguya na katika majengo ya kanisa Katoliki parokia ya Mtwango.
Mm.
Aidha, baada ya muda, halmashauri ya wilaya ya Njombe ilipokea barua kutoka kwa katibu mkuu TAMISEMI yenye kumbukumbu namba hiyo ya tarehe 11 mwezi wa 3 2020 ambayo hata katibu tawala mkoa alinakilishwa iliyoagiza makao makuu yawe kati ya Matembwe au Kidegembye.
Mm. Mm.
Mheshimiwa Waziri, katika kutekeleza maagizo mapya ya katibu mkuu ofisi ya Rais TAMISEMI, kikao cha baraza madiwani cha tarehe 6 mwezi wa 4 2000
Barua ofisi ya TAMISEMI ya tarehe ngapi?
tarehe 11
Ya Machi 2021. Okay. 20.
2020
Okay. Ndio ikasema kije.
kikao cha baraza la madiwani cha tarehe 6 mwezi wa 4 2020 kiliazimia makao makuu yawe katika kijiji cha Kidegembye kata ya Kidegembye.
Mm. Eh. Okay.
Aidha, maagizo hayo yalijadiliwa katika kikao cha management cha tarehe 5 mwezi wa 4 na baadaye timu ya waheshimiwa madiwani na wakuu wa idara kutembelea eneo la Kidegembye.
Mm. Mm.
Mheshimiwa Waziri, eneo hili ambalo zinajengwa ofisi ya makao makuu ya halmashauri inakadiriwa kuwa na ekari 10. Mheshimiwa Waziri, katika bajeti ya miradi ya maendeleo ya mwaka wa fedha 2020/21, halmashauri ya wilaya ya Njombe kupitia fedha ya ruzuku kutoka serikali kuu iliidhinishiwa jumla ya shilingi bilioni 1 kwa ajili ya ujenzi wa jengo la utawala la makao makuu ya halmashauri ya wilaya awamu ya kwanza. Aidha, katika kipindi cha robo ya 4 mwezi Mei 2021, halmashauri ilipokea jumla ya shilingi milioni 953,196 na 550, na kati ya fedha hizo jumla ya shilingi milioni 209,581 na 500 zimetumika kwa ajili ya ununuzi wa vifaa vya ujenzi na kubakiwa na kiasi cha shilingi milioni 743.
Kwa vifaa vya ujenzi imeshanunua.
Vifaa vya ujenzi
Viko wapi?
tumevihifadhi
Wapi?
mjini na vingine tulikuwa tukichukua kwa wazabuni kwa sababu tulizuiwa.
Okay.
Mheshimiwa Waziri, mnamo tarehe 9 mwezi wa 6 2021, ofisi ya mkurugenzi mtendaji ilipokea barua yenye kumbukumbu namba CAB 132 mkwaju 505 mkwaju 01 mkwaju 16 kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI iliyowekeza kusitisha Ujenzi wa mradi wa jengo la utawala makao makuu hadi tutakapojulishwa. Halmashauri ilifuata maelekezo hayo na ilisitisha shughuli zote za ujenzi hadi maelekezo mengine yatakapotolewa. Mheshimiwa Waziri, kabla ya kusitisha ujenzi huu, halmashauri ilikuwa imetekeleza shughuli zifuatazo katika mradi huu: upimaji wa awali wa eneo, upimaji wa udongo kwa maana ya geotechnical investigation na tathmini ya athari za kimazingira na kugharimu kiasi cha shilingi milioni 48. Ununuzi wa vifaa vya ujenzi kwa maana ya simenti na nondo kwa shilingi milioni 209, mkutano wa kutambulisha mradi kwa wananchi, mkutano wa kuhamasisha wananchi kuhusu zoezi la uasimishaji wa makazi, Mwisho, kwa niaba ya wananchi na watumishi wote wa halmashauri ya wilaya ya Njombe, tunatoa shukrani za dhati kwako wewe Mheshimiwa Waziri pamoja na msafara wako kuja kututembelea eneo ambalo yatajengwa makao makuu ya halmashauri ya wilaya katika kijiji cha Kidegembe, kata ya Kidegembe. Pia tunatoa shukrani za dhati kwa serikali ya awamu ya sita ikiongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutuwezesha fedha za kuanza ujenzi wa jengo la utawala awamu ya kwanza. Mheshimiwa Waziri, kwa heshima na taazima naomba kuwasilisha.